Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Wekundu wa Msimbazi Simba Sports wataondoka alfajiri ya Februari 20 kuelekea Abidjan kwa ajili ya mchezo wao wa tano wa hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika, ambapo huu ni mchezo wa marudiano, wanaenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas weekend hii. Kuelekea mchezo huu tumepata nafasi ya kuzungumza na meneja idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ali, ambaye ameeleza maandalizi na mipango yao kuelekea mchezo huo. Lakini je, ni wachezaji gani ambao watakosa katika mchezo huo?
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju, na tunataraji kuondoka alfajiri ya siku ya Jumanne kuelekea Ivory Coast ama Cote d'Ivoire kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas. Tunataraji kuondoka saa 9 alfajiri siku ya Jumanne, yani leo Jumatatu. Tunalala, ikifika saa 7 usiku tunanyanyuka, tunakwenda airport. Saa 9 alfajiri safari ya kuelekea Cote d'Ivoire inaanza. Ni mwendo wa masaa 3 kutoka hapa Tanzania mpaka Addis Ababa. Tafika pale majira ya asubuhi saa 12 hivi. Tapumzika mpaka saa 3 asubuhi. Baada hapo tunachukua chombo nyingine kutoka Addis Ababa, Ethiopia kuelekea mpaka Abidjan, Ivory Coast. Tunafika Ivory Coast majira ya saa 8 saa 9 mchana, na kwa huku nyumbani itakuwa saa 11 jioni. Na baada hapo vijana watakwenda kupumzika kidogo, na kesho Jumatano, yani kesho yake Jumatano, ndipo tutaanza rasmi program ya mazoezi ya kujiandaa na mchezo huo. Tayari jopo la maafisa kutoka Simba wameshatangulia kwenda Ivory Coast wakiongozwa na Abbas Ali Suleiman ambaye ni mratibu wa timu. Kwa hiyo kikosi kitakapoondoka hapa kuelekea Cote d'Ivoire, maana yake tutafikia katika mikono salama ya wanasimba akiwemo Abbas Ali Suleiman. Tunataraji kuondoka na wachezaji 23, bench la ufundi pamoja na maafisa kutoka Simba Sports Club kwa maana bodi ya kurugenzi pamoja na management ya Simba. Jumla ya msafara watu wasiopungua 40 watakuwa safarini. Kwa hiyo ukiona Tanzania watu wamepungua, basi jua kuna watu wamesafiri kuelekea Cote d'Ivoire kwenda kuwafuata ASEC Mimosas. Na tuondoka na wachezaji 23 na baadhi ya wachezaji watakosekana kwa sababu mbalimbali. Ayoub Lakred mlinda mlango huyu, yeye atakosekana kwenye safari na kwenye mchezo kwa sababu ana kadi 3 za njano. Kwa hiyo kikanuni anakosa mchezo mmoja. Lakini tunamkosa Papa Rafael John Bocco ambaye ni majeraha, pamoja na Willy Essomba Onana ambaye vile vile ni majeraha. Wachezaji wengine watakosekana kwa sababu ya kutokuwa kwenye mpango wa mwalimu, kwa maana ya mpango wa mechi ya mwalimu. Kwa hiyo hao hawatosafiri na timu. Lakini waliobakia wengine 23 wote watakuwa safarini kuelekea Ivory Coast kwenda kuumana na ASEC Mimosas.
Ahmed, Ayubu ana kadi tatu za njano ambazo kimsingi hawezi kuelekea kule kwa sababu hatatumika. Amekuwa na mfululizo wa tendency kupata kadi za njano wakati anapiga mpira goal kick kwa kuchelewesha zaidi ya mara moja, na kadi zake mbili kama sikosei kati ya hizo tatu zitakuwa zimetokana na hivyo. Labda hamkumpa tahadhari mapema.
Kawaida kabla ya mchezo huwa wachezaji wote wanapewa status zao za mechi. Na kwa mfano CAF wana utaratibu mzuri sana ambapo kabla ya mechi huwa wanatuma taarifa kwa vilabu vyote kuhusiana na status za kadi zao. Na zikishafika huwa timu wanapewa na baadaye wachezaji wote wanatumiwa. Kwa hiyo mwenye kadi mbili anajua kabisa nina kadi mbili, nikipata leo inakuwa tatu. Mwenye kadi moja anajua kabisa na moja, nikipata leo inakuwa na yapi. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anafahamu status yake. Na benchi la ufundi huwa linazungumza na wachezaji kuambia ni kwa namna gani wanapaswa kuepuka adhabu za kadi. Sasa mpira unaofahamu Rama, Unaweza ukaambiwa kitu na bado kwa aina ya mchezo maelekezo yote yale ukashindwa kuyatii na hatimaye ukapata kadi. Kwa hiyo benchi la ufundi huwa wanajitahidi kuwakumbusha wachezaji, lakini ndio hivyo, na ndio maana unaona kwa mchezaji anapata kadi ya njano ama anapata kadi nyekundu kulingana na aina ya mchezo ulivyokuwa, matokeo yake anapata kadi.
Huu mchezo ni wa kufa na kupona, mnahitaji alama tatu ambazo zitawafanya muwe salama na mjipe matumaini ya kutinga robo fainali. Mmejipangaje? Kocha anazungumza nini kuhakikisha mnapata matokeo mazuri ugenini?
Ya, ni mchezo mgumu sana. Na ni mgumu kwa sababu tunahitaji matokeo chanya tu. Unajua hakuna kitu kigumu Afrika kama unakwenda kucheza away alafu unatakiwa ushinde huko away, waga ni ngumu kweli kweli. Mara nyingi mipango ya Kiafrika ni kwamba away uende ukapate sare alafu uje umalize kazi nyumbani. Lakini sisi Simba ukiangalia kuna mechi moja ya nyumbani tuliipoteza. Kwa hiyo deni lake tunalazimika kwenda kulilipa kwenye mechi dhidi ya ASEC. Tulipoteza kwa maana tulipata sare dhidi ya ASEC nyumbani, ambapo kiuhalisia ilipaswa tushinde ule mchezo. Kama tungeshinda mchezo dhidi ya ASEC hapa Dar es Salaam, maana yake ni kwamba hivi sasa tungekuwa tumesha kwenda zetu hatua ya robo finali na wala hatuna mashaka. Lakini kwa kuwa tulikosa ushindi katika mchezo ule, tumetengeneza pressure ya kwenda kupata ushindi katika mchezo dhidi ya ASEC nyumbani kwao. Ni ngumu sana. Unacheza na ASEC ambaye tayari ameshafuzu, unacheza na ASEC ambaye hana pressure, lakini ASEC huyu anataka kutengeneza historia mpya barani Afrika. Kwa sasa ana alama 10, amesaliwa na michezo miwili. Akishinda michezo yote miwili anakuwa na alama 16. Sina hakika mara ya mwisho ni lini timu kutoka Afrika kwenye ligi ya mabingwa imeshawahi kufuzu kwenda hatua inayofuata kwa alama 16. Nini maana yake? Ni kwamba maana yake ASEC anataka kuandika historia mpya. Na mpira it's all about history. Ulifanya nini kwa wakati wako? Sasa unapocheza na mtu ambaye wewe unapambana kufuzu, pressure ni kubwa, mzigo ni mkubwa, tension ni kubwa, unacheza na mtu ambaye yeye anataka tu kuandika historia itakayomfurahisha maishani mwake, mechi inakuwa ni ngumu kweli kweli. Lakini yote kwa yote, hatuna budi ya kwenda kupambana tuwezavyo kuhakikisha kwamba tunapata ushindi mbele ya ASEC Mimosas. Ngoma imekuwa ngumu sana, basi tusipoteze mchezo huo, walau tuvune alama moja, alafu mechi ya mwisho na Jwaneng Galaxy Benjamin Mkapa twende tukawakamue tuwezavyo, tuondoke na alama tatu. Tatu ukijumlisha na moja na zile zetu tano ambazo tunazo, tunakuwa na alama 9. Hapo iko nafasi kubwa ya Simba kwenda robo finali.
Sawa tu, umezungumzia hapo kuhusiana na timu ambayo mnakwenda kucheza nayo. Mnakwenda kukutana na timu ambayo haina cha kupoteza. Kwenu kuna faida yoyote ama kuna pressure?
Pressure ni kubwa. Kuna mwingine anaweza akasema ASEC watalegeza, ASEC wataachia, lakini kwenye mpira sidhani kama hiyo nafasi huwa tena, hasa unapokuwa nyumbani. Maana ingekuwa ASEC anakuja huku wala asingetumia manguvu makubwa. ASEC yuko nyumbani mbele ya mashabiki wake, sidhani kama anaweza akakubali na ASEC ni timu kubwa. Timu kubwa hata ikicheza mechi isiyokuwa na faida yeyote inapaswa kushinda huo mchezo. Kwa hiyo mimi naona kwa ASEC kuwa hana pressure yoyote inatuongezea sisi pressure ya kwenda kushinda mchezo huo.